Mutiso. Biashara iko sasa, niko na mali.
Kijoko. Kijoko.
Kiasi tu kiasi.
Kijoko.
Nini?
Sasa ni nini mtosekangi mkuu?
Ni nini?
Msimulitokanga huko.
Mimi ni biashara. Yaani nakwambia hapa sasa nataka kutengeneza pesa na hizi vitu ngae.
Mama kutaeli tena.
Ya?
Mama kutaeli.
Sasa nani anatairi sasa? Nani anatairi?
Si hizi matairi.
Hii ndio kutairi.
Kwani hizi ni zinaitwa nini, si tairi?
Wachanga upuzi, nakwambia Nyabuto hapa nataka kutengeneza pesa mpaka ukimbie. Yaani hapa
Sasa hiyo pesa unataka kutengeneza ndio sasa inanisumbua. Kwa sababu wache kuinama nikwambie. Sasa utakuwa unalipa kodi kwa hiyo pesa.
kodi aje?
Si ile barua imetoka kwa MCA. Na ni ya Kanjo na najua wanataka kujifanya imetoka kwa MCA. Najua vile wanataka kufanya.
Sasa wewe unatolewa kodi gani? Juu ya maji.
Machi, imagine.
Unauza maji moja unapewa kodi.
Sio unapewa kodi, unalipa kodi. Sasa hata utalipa kodi.
Mimi siwezi, mimi ni mjanja. Si unajua tu mambo yangu.
Mchanja nini? Hii kitu ina affect kila mtu. Na ninataka hii kurapa Ruth Patrick twende tuingie huko. Tuwakute kama wabombafu, tuwaambie tulipe kodi. Kuna kuwapembeleza hapo.
So mimi
Unawapembeleza nini? Yaani itakuwa inakuwa ukiweka mpaka ukiuza mpaka mboga unaongezewa kodi. Utakuwa unaongezewa kodi mpaka ukilipa mboga.
ndio nakwambia Nyabuto, hii Nairobi lazima ukuwe mjanja.
Wewe Junior Limi unaramba na kuambia vile tutafanya, tuende tumobilize watu, tuende tuwaambie tulipe.
Kanyaga kanyaga. Kanyaga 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 kanyaga. Umesikia ako kawimbo?
Sasa kawimbo unaimba kanasika, lakini patara uimbe kanyanga na sisi ndio tunakanyagwa.
Kuna vile kameshika. Eh,
Eh? Sasa imagine Nanjara nikuulize. Ujue hii watu wao watu hii kanje inatuchezea. Sasa wameniletea barua wanataka kuniambia imetoka kwa MCA. Na ninajua hii barua ni ya kuongeza kodi.
Kanjo.
Si ndio?
Unajua kile unasema ama unaongea vitu zingine.
Si ndio hii barua?
Barua yenyewe umesoma?
Unasoma ya nini? Si unajua tu, si najua ni wao wanajifanya. Sasa nikuulize hapa, kama hii malenge yako imekaa hapa wiki 3 umeuza. Wanatuongezea renda alafu tulipange na nini? Tutoe pesa wapi?
Ai, mimi unajua kama unasema ni Kanjo yenyewe hapo ni vipa. Unataka kusema wameongeza kila mahali ama ni wewe umeongezewa kodi?
Hata sisi sasa ile maji nakuwa nauza huku urabaru, ujue sasa ikipandishwa nitakuwa napata faida ngapi? Na uwezi uza maji shilingi 30. Watu wamezoea ni shilingi 20.
Kwa hivyo Kanjo wameongezea pesa, hata mimi ndakuja kuniongezea hapa pesa.
Ndio, ndio. Si
Yaani nimekuwa nikiwalipa hapa tena wanataka pesa zingine.
sasa utalipa tapo.
Itakuwa double bill.
Itakuwa tapo.
Double bill. Yaani hiyo bill inaongezeka inakuwa na bill nyingine.
Sasa nakuambia barua ndio hii, nikasema hata ni ya nini nafungua. Nataka tuende hapo.
Hapana, hapana, lazima tukome. Hata mimi siwezi kubali maneno kama hiyo.
Yes. Yes. Tuende kwa MCA tumuulize tulikuchagua ukuje utunyanyasa hapa.
Tuende. Hiyo mambo hapana.
Tulikuchagua ukuje utunyanyasa hapa.
Hatuwezi kubali.
Ngine ni tuende kwa MCA tumupate.
Ai, hapana.
Mambo ya MCA hata mimi siwezi changia mambo ya MCA. Tufanye hivi Nyabuto. Sisi ni watu wazima. Tuchukue simu tupigie MCA.
Sasa
Tunaona? Wacha tupigie simu MCA tumwambie shida zetu. Unajua afadhali ukipigia mtu simu akikataa unaweza mtusi.
Kioko.
Si ndio?
Kioko.
Unataka kutusi mtu kwa simu.
Hiyo ndio idea tu mzuri.
Kioko,
Sasa unaenda kwa MCA utampata.
ujue saa ingine unafikiriaga kama lizard. Kwa nini yeye hakunipigia mimi simu? Kwa nini hakutupigia simu? Mbona yeye alitupea barua ya kutuongezea kodi?
Sasa akupigia.
Yeye alituongezea kodi.
Unajua kuna njia mingi ya kuua panya. Na unajua hii
Hakuna panya hapa. Hapa ni kodi inaongezwa. Panya hata hili kukaa na panya kuliko uongezewe.
Sasa unataka kwenda kwa MCA uko sure utampata?
Si kwani si anakuanga kwa ofisi yake?
Ni nani atakuruhusu uingie kwa ofisi yake?
Kitu nzuri hapa ni tuende kwa strike, tukusanye watu, tuandike maflyers, alafu tuende.
Sitakusaidia nani?
Hapana.
Unajua watu wengi watakuja on board, tuende.
Ama hiyo idea ni poa. Tufanye hivi, tufanye demonstration na hunger strike. Tusikule, tusikunywe. At least tutasikika poa. Hiyo ni idea poa. Sasa mnataka aje?
Hapo kwa demonstration uko sawa. Hapo sijui pa hunger strike, mimi sijatacha mambo ya chakula. Chakula chana tu nayo, tukule tu vizuri lakini tuende njiani.
Niko na swali moja. Nani anania company? If you are accompanying me, you come we go. Kama mutaki, mugwachane.
Tufanye basi hivi Nyabuto.
Nilitaka nifungue mlango, umurukie umuume mapua.
Wewe mrukie muume tumbo,
Ai, hapana.
Sasa
umwangushe chini.
Ai, hapo hata hiyo appetite ya kuuma mtu mimi saa hii sina.
hii mambo sasa nianze kuuma mwanaume mapua. Sasa tufanye hivi Nyabuto, ya mwisho, wacha tumpigie simu ama tumtumie email. Asipo sasa tuende kwake.
Sasa kama hiyo ndio ujinga, amuoni ni koti kwanza
Akikataa
Kitu ya muhimu ni kwenda demonstration.
mimi. Sio
Ati email tena nana tena kwanza kufanya fanya vitu kwa na unaandika nini?
mnaniunga mkono ama mnaunga mkono?
lazima ukuwe na appointment. Unajua huwezi enda kwa mtu kama MCA hivyo.
Basi nitaongeza, lakini ile kodi inakatwa ni yangu peke yangu. I will fight for my kodi. My kodi only. Hizo zingine mpaki nazo wapumbavu.
Wacha hizo, tungeenda tu sisi wote.
Payment tuanze kazi, nijue niko kazi.
Sasa taweka ngoto umeitiza down payment, kuna mtu amepiga.
Eh? Kwani down payment unapatiwa kama umeshapika mtu ama kabla hujapika mtu? Lazima unipatie down payment ndio nijue hii kazi naifanya.
Si hata umstue basi nione kweli umemstua.
Eh? Hata kushtua mtu nashtuanga mtu na down payment. Wewe unafikiria Chimkin nani akileta shida North Korea? Hata Trump mwenyewe ananipikianga simu, ananirushianga kitu kwa simu kwanza ndio ni confirm mambo ya nini? Ya North Korea. Asifanyangi kazi bila down payment. I'm a professional bwana. Hala? Mimi ni serious killer. Hala, we, lete nini? Lete down payment. Lete down payment. Ama wewe ndio naweza kugeusia nikulishe hapa sasa hii ndimu. Ile haina juice. Umewahi kula ndimu haina juice?
Sijawahi.
Lete down payment. Usinipotezee wakati. Hala? Lete down payment.
Si niko na pesa lakini niko nyumbani.
Hati iko nyumbani. Nyabuto, lete down payment.
Si umalize kazi nitakulipa.
Eh? Asina down payment kwanza. Unanipatia down payment ama unipatie? Ujue nimeanza kuchaa kazi. Nimeanza kuchaa na nikichaa naweza pasuka vibaya sana.
Usichai.
Kama una pesa wewe jipange na huo mtu wako. Sifanyangi kazi ya ujinga kama hizo. Hala? Niita bila down payment.
Mama yangu Priscilla. Lakini hata hivyo mimi ni mwanaume. Kocha sikuogopi. Kocha tobama mbamba. Hata hivi. Kwa namuita ya nini na macho ndio kubwa kuliko kifua. Mwanaume ni kupika uso mkubwa. Hey, Mheshimiwa. How are you?
How are you?
Salama sana.
Eh?
Yes.
Buffalo Soldier. Dreadlocks Rasta. Unajua kufanya yote nakumbuka hiyo mambo ya Buffalo Soldier. Unajua ni msanii mgani aliimba hiyo?
I'm not aware.
Anaitwa Awilo Longomba.
Eh?
Yeah.
Awilo Longomba.
Yeah, Awilo Longomba. Otherwise, how may I be of help to you?
Ile kitu imenileta hapa kwanza kwa majina yangu naitwa Wilson Nyabuto Maranga.
Come again.
Naitwa Wilson Nyabuto Maranga.
Grishon.
Wilson Nyabuto Maranga.
Wilson.
Yes, Nyabuto Maranga.
Okay. Okay, so nikusaidie vipi?
Nimekuja hapa kwa sababu nataka kutetea haki za sasa watu wa Gurabaru. Hizi taxes zitatumaliza. I've been carrying this letter na ninajua I am aware na ninajua kweli wanataka kuongeza taxes. Na wakati ulikuwa unaingia ulisema utatetea hiyo.
But this letter, hii barua si ya kuongezea taxes.
Eh?
Hii barua ilikuwa ya nini? Hii barua ilikuwa hii barua ni ya kutafuta PA. Nilikuwa nimeadvertise that there is a vacancy for a personal assistant. Assistant. Yes, personal assistant.
Hiyo kazi naweza kufanya vizuri sana. Nimefanya, nimejiassist mwenyewe kwa mwenyewe.
Actually vile umesema umekuja kupigania haki za watu wa Hulabalu. Naona you are the right person.
Thank you.
Eh, karibu sana.
Thank you. Asante sana.
Eh, Mildred, that is good.
Wilson.
Get
Wilson. Wilson Maranga.
Wilson Maranga.
Hata unaweza niita Nyabs.
Wacha tu stick to na Mildred. Yeah, sawa.
Yes.
Otherwise, I think wewe tunaweza anza kazi na wewe.
Yes.
Yeah, unaweza anza kazi leo ni?
Leo ni
Never mind. Leo ni leo. Na kesho ni kesho ni kesho.
kweli. Kesho ni kesho.
Kuja ufanye kazi kesho Mildred. Very, very nice to see you. Mildred. I like you. Unajua unanifurahisha kama huyu msanii wetu huyu anaimbaga Lingala huyu. Khaligraph. Ya, huyu anaimbaga Lingala.
Khaligraph Jones anaimbaga hip hop.
Huyu anaimba yope mapesa yo.
Eh?
Yo, unamjua? Tutaonana. Na huyo shati utoe.
Sawa.
Ya, hiyo shati usikuje nayo.
Hey, kazi nimepata lakini Mildred bwana.